Karibu sana. Leo tutazungumzia madhara matano yanayotokana na mchezo wa punyeto, na nitayazungumzia kwa kufuata kanuni ama taratibu za kisayansi. Kwa hiyo ili kuendelea kupata masomo kama haya na mengine zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini, bonyeza na kikengele kilichopo pembeni yake ili kuweza kupata taarifa kila video ambayo nitakuwa nikitoa ili iweze kukufikia na kuweza kuangalia, kuendelea kujifunza. Vijana wanapokuwa wamepevuka, vijana wetu wadogo miaka 11, 12 kuendelea 15, 16, vijana hawa mara nyingi huwa wanapata ashiki, yani hamu za kufanya tendo la ndoa au kufanya ngono, na hamu hizo zinakuwa ni kubwa sana, yani ashiki kwa Kiswahili kizuri, zinakuwa ni kubwa sana kiasi kwamba vijana wengi wanakuwa wanashindwa kuvumilia lakini ukilinganisha na kwamba mazingira wanayoishi hayaruhusu wao kuwa na mpenzi au mwenzi kwa ajili ya kufanya ngono, kwa sababu katika umri huo wengi wanakuwa wapo shuleni, kwa hiyo mazingira ya shule hayaruhusu, lakini hata waliopo nyumbani pia maadili hayawaruhusu kufanya hivyo. Na wengine wamelelewa katika misingi ya kidini na maadili mema katika familia zao, na hivyo kujihusisha na mapenzi katika umri huo inakuwa ni kinyume kabisa na namna ambavyo wamelelewa, na hivyo wanajikuta wakiingia katika upande wa pili wa kujihusisha katika kujichua, ya masturbation au punyeto. Kwani punyeto ni nini? Mwingine anaweza akawa hajafahamu ni nini. Punyeto ni kitendo cha mtu kujichua mwenyewe katika sehemu zake za siri akitumia kitu au chombo fulani ambacho kina muundo wa sehemu za siri za jinsia tofauti. Yaani kama ni mwanaume atatumia muundo au kitu ambacho kina mfumo au kimeundwa kama ambacho kina mazingira kama ya sehemu ya kike, lakini pia kama ni mwanamke atatumia kitu ambacho kinafanana na maumbile ya kiume. Kwa hiyo mtu anafanya hivyo kiasi kwamba anafika mpaka kwenye kilele, kama ni mwanaume anamwaga mpaka shahawa, na hapo tunasema mtu anakuwa amefanya punyeto. Hivi ni kweli kwamba kuna watu ambao wanafanya hivyo? Tafiti zinasapoti maneno yangu. Huu ni mmoja kati ya utafiti ambao umefanyika Tanzania na huyu bwana Kazaula pamoja na wenzake mwaka 2009, ilionyesha kwamba vijana wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 19 wanafanya punyeto, na katika hao asilimia 36 walikuwa ni wavulana na asilimia 17 walikuwa ni wasichana. Na huenda takwimu hizi zikawa ni kubwa zaidi, huenda hata mara mbili ya hivi zinavyoonekana kulingana na wachambuzi wa mambo ya kisayansi, kwa sababu tafiti hizi zinapokuwa zinahusisha vijana hawa mara nyingi huwa yani ni vigumu mtu kutoa taarifa sahihi, kwa sababu huwa yapo kwanza kinyume na maadili na huonekana kwamba ni mambo ya asili sana ukizingatia tamaduni yetu ya Kiafrika. Lakini sio hivyo tu, nimekuwa nikihusika na kusaidia watu mbalimbali kutatua matatizo ambayo yametokana na punyeto. Kwa hiyo hata watu wazima pia kulingana na ambao nimekutana nao wanafanya hiyo michezo. Kwa hiyo sio vijana tu au watoto wadogo waliopo katika shule au sehemu katika majumba yetu, lakini pia hata hawa watu wazima, vijana na watu wazee, amini watu ambao wapo katika umri wa uzazi pia wanajihusisha katika mchezo huu ambao ni hatari sana kwa afya yao ya uzazi. Kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu kujihusisha na mchezo huu. Kuna mambo ya msukumo rika, lakini pia kuna tabia ya kutazama pornography, kwa maana video pamoja na picha. Mtu anapokuwa ametazama picha hizo pamoja na video hizo, zinamsukuma yeye kuweza yani zinaamsha ile ashiki, na kama hataweza kujitawala maana yake itampelekea yeye kuweza kujichua. Lakini elimu ya uongo kuhusiana na punyeto imezagaa katika mitandao mbalimbali kwa sasa hivi, na vijana hawajui kutofautisha kipi ni kipi.
Na hivyo wanajikuta wametafuta tu zile, kuna sehemu mbalimbali zinaandikwa kwamba au faida kadhaa, faida kadhaa za kufanya punyeto, faida kadhaa za kufanya hivi, na hivyo wanajikuta wameingia katika matatizo makubwa sana. Na of course kwa upande wa sayansi na tiba, kuna baadhi ya condition za magonjwa fulani fulani ambayo mtu anaweza akashauriwa kufanya punyeto, lakini sio tabia ambayo mtu anatakiwa ifanye, kwa sababu unapokuwa umefanya mara kwa mara ina tabia ya kutengeneza uraibu. Lakini pia migogoro kwenye mahusiano inaweza ikasababisha, lakini upweke, mtu kukaa bila kazi ya kufanya, umekaa tu nyumbani upo upo tu, inaweza ikakupelekea pia ukajihusisha. Kwa hiyo manake tabia nzuri hapa ambayo najaribu kuisisitiza ni kwamba jaribu kuwa busy na mambo yako mwenyewe, tengeneza ratiba yako na uifuate. Lakini pia kutojishughulisha kama nilivyosema, inaweza ikakuingiza katika hatari za kufanya mchezo huo. Kuna athari nyingi nitazielezea hapa kisayansi, athari za kufanya kitu hicho. Kwanza kabisa ni vitu vile ambavyo unatakiwa vifahamu. Kuna homoni ya uzazi ya mwanaume tunaita testosterone, lakini pia kuna mfumo wa neva za fahamu sio wa hiari ambao tunaita parasympathetic. Nitazungumzia mambo haya hasa nikibase zaidi kwa wanaume ambao wameonekana kuwa wahanga zaidi kulinganisha na wanawake, japo wanawake pia nao wanafanya. Nadhani itakuwa ni somo au video nyingine ambayo nitaweza kuiweka kwa ajili ya wanawake peke yao. Testosterone ni homoni muhimu sana kwa ajili ya wanaume kuweza kuwasaidia kuwasaidia sana katika swala zima la tendo la ndoa. Na kama homoni hii itakuwa imepungua au imekuwa, yani imepungua au inazalishwa lakini haifiki sehemu husika, inaweza ikaleta matatizo. Na mfumo wa neva usio wa hiari wa parasympathetic ndio ambao unahusika sana na kuweza kutawala na kusimamia vitu viwili. Kwanza hiyo homoni yenyewe ya testosterone iweze kufika kule kwenye seli hai za maumbile, lakini pia kuweza kutawala umwagaji wa shahawa wakati wa tendo. Manake vitu hivi viwili vikiharibika, tayari tunasema mtu huyu anaweza akawa amepata shida kubwa sana katika afya yake ya uzazi. Na vitu hivi viwili kwa ujumla, hasa nikibase zaidi kwenye mfumo wa parasympathetic ambao hasa unaharibiwa na mchezo wa punyeto. Na hivyo mtu anapokuwa ameharibu hiyo mifumo miwili, madhara yafuatayo yanaweza yakaanza kutokea. Tatizo la kwanza ambalo litampata ni atawahi kufika kileleni mapema, kwa maana ya kwamba ile tunaita premature ejaculation kwa Kiingereza. Na hivyo kitu hiki kinaboa sana na kimevunja mahusiano ama ndoa za watu wengi sana. Kwa hiyo ni swala la kuzingatia sana. Lakini pia misuli ya maumbile inaweza ikaharibika kwa maana ya kuchoka na hivyo kuwa dhaifu sana, na hivyo mtu anaweza akapata nusu uhanithi, kwa maana anaweza akashindwa kusimamisha au kudindisha vizuri kwa sababu ile misuli imekosa, yaani imeshaharibiwa kwa mchezo ule wa kujichua mara kwa mara ambao anakuwa akiufanya kila siku. Lakini pia inaweza ikakutengenezea uraibu kwenye ubongo wako, na hivyo unajikuta inakuwa ni kama sehemu katika maisha yako, na hivyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kuacha. Utazidi kufanya hivyo kila siku kila siku, na kadri unavyozidi kufanya ndivyo unavyozidi kujiharibu, na mwisho wa siku itakugharimu sana kuacha. Lakini inaweza kukukosesha heshima, kwa sababu madhara ambayo nimeyataja hapo juu yanapokuwa yameingia kwa pamoja, inakukosesha heshima, na unaweza unajikuta ni mtu ambaye kwanza unajidharau na hujiamini kwa sababu tu ya vitu hivi ambavyo hata hivyo ni vigumu kuweza kuvisemea sehemu yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kwenda hospitali kuongea na madaktari, lakini pia anakuwa anaogopa hata kumwambia mtu mwingine. Kwa hiyo anabaki anaungulia moyoni mwenyewe, na hivyo anakosa amani na anakosa furaha katika maisha yake. Lakini kwa stage ya mwisho kabisa, endapo kama mtu amefanya au ameathirika kwa kiasi kikubwa, anaweza akajikuta ile milango ya tezi ambazo zinatoa majimaji yanayoungana na mbegu kutengeneza shahawa inakuwa imefunguka kwa muda mrefu, yani kwa muda mwingi unakuwa imefunguka, na hivyo anaweza akajikuta muda mwingi anajichafua bila tu sababu yoyote, anajikuta tu ameshachafuka au tu akisimka kidogo anajichafua. Yani vitu kama hivyo vinaweza vikaleta pia vinaboa na vinakera sana. Kwa hiyo vitu vyote vinasababishwa na na mchezo huo wa punyeto. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa, kwa sababu unajua haya mambo ambayo nayazungumza hapa ni mambo ya kitabia, na hivyo yanaweza pia yakatibika kwa tabia. Kwa sababu umeingiza kitabia, unaweza pia ukayaondoa kitabia. Tofauti na magonjwa kama ya ambayo yanaingia kwa vimelea, ni vigumu kuyaondoa kitabia. Lakini magonjwa kama haya ya kitabia unaweza ukayaondoa kitabia pia. Kwa hiyo asilimia kama 50 hivi, 40-50 kulingana na tafiti, inasemekana kwamba matatizo kama haya hayahitaji dawa. Na ndio maana watu wengi ambao nimekuwa nikiwahudumia, nimekuwa nikidiscourage sana tabia ya kutaka dawa. Yaani mtu anakuja tu, bwana dokta, mimi nataka dawa. Naambia bwana, mimi dawa sina, hata kama ninayo, kwa sababu sio kila mtu anataka dawa. Ni swala tu la kuelekezwa vizuri, ufanye nini, ufuate hatua gani. Na kulingana na programu yangu nilionayo mimi, naelekeza mtu programu ya wiki 2, ambayo programu hiyo inaweza kukusaidia kuweza kufikia sehemu fulani ambayo ukarudisha furaha na amani ambayo umeipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu. Tunakuwa tukifundishana mambo ya afya kama hivi kila siku. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe. Ukisubscribe tutakuwa pamoja, umeungana na familia kubwa ya Nature Care ambayo tunajali afya za watu, na huku tukizingatia sana kuto kutumia sumu ambazo zinaweza zikajazana mwilini na kusababisha matatizo zaidi badala ya kutusaidia. Nikukaribishe sana na asante kwa kushiriki nasi, lakini hakikisha kwamba umeandika comment yako kama una swali au unatamani kufahamu kitu fulani. Nipo tayari kujibu na tutaendelea kushirikiana. Mimi ni Dr. Nature. Karibu sana, karibu sana na kutakia kila la heri.